Nimshukuru sana Rais wetu Dr. Magufuli kwa hekima hiyo ambayo alijaliwa, kwa ujasiri aliyokuwa nao wa kuweza kukinyosha Chama cha Mapinduzi, lakini akaja akainyosha hata serikali yetu. Wewe sasa hivi ni shahidi. Zamani unaweza ukaenda ofisini ukakuta watu hawapo kabisa ofisini. Unafika ofisini unaomba huduma, mtu anakuangalia kuanzia juu mpaka chini, mpaka labda ujitambulishe kwamba wewe ni mtoto wa fulani, mtu mkubwa ndo anakusikiliza.
Naam.
Ndugu zangu walalahoi wa kutoka vijijini huko walikuwa hawana nafasi hiyo ya kusikilizwa.
Okay. Mm.
Hayo hayapo sasa hivi chini ya rais wetu Magufuli.
Naam.
Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa kweli kwa hatua ambazo anachukua, lakini kwa hekima ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tutaendelea kumwombea afya njema ili Mungu aweze kumlinda anapoenda kukamilisha ngo yake hii ya miaka 5, aweke historia kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Okay.
Tunaamini sasa kwa hii miaka 10 tayari ameshawatengeneza Watanzania wengine ambao wazuri, wameshaona aina ya kiongozi ambaye anatakiwa kusimamia Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata huyo kiongozi mwingine atakayekuja, tuna uhakika mkubwa lazima awe na sifa zinazofanana na sifa za rais wetu Magufuli sasa hivi. Hilo ndio tamanio kubwa sana la Watanzania ambalo tunalo.
Naam.
Lakini mimi nimshukuru vile vile mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini niwashukuru wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hususan kamati kuu, lakini vile vile hata NEC, kwanza kwa kuteua jina langu, kwa kuniamini, na hata wananchi wangu ambao walinipitisha kwenye kura za maoni, ambao walijulikana kwa jina la wajumbe, kwa kuniamini kwa kura nyingi.
Yeah. Ndio.
Lakini vile vile ni washukuru Watanzania wote bila kujali itikadi zao za vyama. Mimi nina imani kubwa sana safari hii tumepigiwa kura na watu wa vyama tofauti. Watu wa Chadema walitupigia kura, watu wa CUF walitupigia kura, na watu hata wa TLP walitupigia kura. Walitupigia kura kwa sababu walikuwa na imani kubwa na sisi. Katika jimbo langu la Manyoni Mashariki, rais wangu alipata takriban 89% ya kura zote.
Naam.
Mimi nilipata takriban 87%, 88%. Hiyo inaonyesha kwamba wananchi wamemwamini sana Rais Magufuli katika jimbo langu la Manyoni Mashariki.
Okay.
Sina shaka mimi na utendaji wa Rais Magufuli, na nina imani kubwa sana. Alipita jimboni kwangu wakati anakuja kuninadi, nilimueleza kero mbalimbali, ikiwepo kero kubwa ya maji hususan katika bonde letu la Ufa, lakini jimbo zima.
Mm.
Tuna mradi mmoja mkubwa sana wa maji wa bilioni 11 ambao tayari tulishapewa takriban bilioni 3.
Ndio. Mm.
Bado tunahitaji kuumalizia ule mradi. Ule mradi utaenda kunufaisha zaidi ya wananchi 55,000.
Naam.
Mradi unapita katika vijiji 11. Nina imani kubwa sana sasa katika hii miaka 5 Rais Magufuli ataenda kuweka historia kubwa kwenye jimbo langu, hususan katika vijiji hivyo 11, ule mradi mkubwa, na na uhakika vijiji vitaongezeka iwapo tutaweza kuvuta. Na ule mradi unaenda kunufaisha kituo kikubwa sana cha afya ambacho kinajulikana kama kituo cha afya cha Kintinku ambacho kimejengwa na Rais Magufuli kwa zaidi ya milioni 700. Na hicho kituo kinahudumia takriban tarafa 2.
Naam.
Kwa hiyo utaona mwandishi wa habari ni jinsi gani ambavyo kwa kweli wananchi walimwamini, kwa sababu waliona tayari ameshatuletea ule mradi wa maji ingawa bado haujakamilika, na tayari nilishaongea na katibu mkuu Wizara ya Maji na ameniahidi kwamba atasimamia ule mradi uweze kukamilika kwa wakati. Lakini vile vile wakati amefika Manyoni nilimueleza kero mbalimbali upande wa afya.
Naam.
Rais wetu kweli amejenga vituo vingi vya afya. Kwa mfano pale Manyoni amejenga kituo cha afya cha Kintinku cha milioni 700. Amejenga kituo cha afya ambacho kipo katika kwenye 50% cha Chibumagwa zaidi ya milioni 500 tulishapata. Lakini amejenga kituo kingine cha Nkonko ambacho nacho kilikuwa kimezeeka, lakini amekikarabati kwa zaidi ya milioni 500.
Naam.
Lakini kuna zahanati mbalimbali ambazo tumezikarabati. Lakini pale Manyoni mjini bado hatuna hospitali ya kisasa ya wilaya. Wakati alipokuja rais wetu, mimi nilimueleza azma yangu ya kuona kwamba sasa tunahitaji kuja na hospitali ya wilaya ya kisasa. Tuna hospitali ambayo ipo pale, lakini ile hospitali ilianzia zahanati ikapandishwa ikawa kituo cha afya, na tayari population ya Manyoni ni kubwa sana. Kwa hiyo tulimuomba kwamba tutapenda kuona kwamba anatusaidia. Tayari eneo tunalo, na nina uhakika mkubwa sana kwa sababu rais wetu ameahidi, na ndani ya ilani yetu tumeahidi kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania. Nina uhakika mkubwa sana tutasaidia. Lakini katika jimbo langu nina hospitali nyingine ya Anglikana inajulikana kama Kilimatinde. Hospitali ya Kilimatinde inajulikana Tanzania nzima.
Naam.
Na ile hospitali, nikwambie ndugu mtangazaji, imetusaidia sana sisi watu wa jimbo la Manyoni Mashariki. Watu wengi sana wamepitia pale. Tunaubia na hospitali ya Kilimatinde, lakini hivi karibuni mazingira yake hayajawa rafiki sana. Bado natamani, kwa sababu serikali yetu inahimiza kuboresha hata mahusiano na private sector, ninatamani kuona ni jinsi gani tutakuja na mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba sasa ile hospitali yetu ya Kilimatinde iliyoko chini ya kanisa la Anglikana tunaipa nayo kipaumbele ili tuweze kufanya kazi kwa kushirikiana. Nitakuwa na hospitali kubwa mbili, hospitali ya wilaya pale, lakini nikiwa na hospitali hiyo kubwa ya Kilimatinde, nikawa na kituo cha afya kile cha Kintinku cha Kibumagwa na Nkongo, nina uhakika hata kama nitaendelea kujenga zahanati bado nina uhakika wananchi wangu wataendelea kupata huduma kubwa sana. Kwa hiyo bado nalo hili nalichukulia kama mojawapo ya kipaumbele changu ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza mahusiano yetu na private sector, kwa sababu kumbuka mtangazaji, private sector inachangia sana kwenye pato la taifa, lakini katika utoaji wa huduma, lakini vile vile inachangia sana kwenye ajira. Ile hospitali ya wilaya vile vile, ile hospitali ya Kilimatinde vile vile inaajiri watu wengi sana. Pale pale tuna chuo cha nursing ambacho kinachukua wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Nadhani utakubaliana na mimi kwamba tunapokuwa tuna chuo cha nursing ndani ya jimbo langu ni fursa tosha kukuza ajira, lakini kukuza kipato. Lakini vijana wetu sasa hawatumii gharama kubwa sana kwenda kusoma mbali, wanasogea pale karibu, wanakuja kusoma. Hivi ni vipaumbele ambavyo mimi katika ngazi ya Wizara ya Afya nadhani nitafanya navyo kazi, na nitamsumbua sana waziri wa sasa hivi Dr. Dorothy Gwajima. Bahati nzuri namfahamu, nimefanya naye kazi sana akiwa pale TAMISEMI, mimi nikiwa UNICEF. Ni mtu mpambanaji, nina uhakika kabisa kwamba ndoto yake ya kusaidia Watanzania kuleta mabadiliko makubwa ndani ya hii miaka mitano ya rais wetu Magufuli itaenda kufanikiwa. Lakini lingine, ndugu mtangazaji, kama ulivyotangulia kusema, mimi nimepokea kijiti kutoka kwa ndugu yangu Mtuka, na nimshukuru Mtuka kwa kazi aliyoifanya.
Naam.
Unajua uongozi ni kupokezana. Wananchi waliona wanahitaji kijana mwingine. Bahati nzuri mimi ni kijana, yeye kidogo ameshaenda umri, wana imani kwamba mimi naweza nikakimbia. Kwa hiyo bado namshukuru sana na anaendelea kunipa ushirikiano wa dhati kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo mimi nimshukuru sana sana sana. Lakini nimshukuru sana mkuu wangu wa wilaya Bilahabu Mwagisa, ambaye naye yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba sasa ajenda ambazo tunazo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Lakini vile vile hotuba ya rais wetu wakati anazindua bunge alikuja na mchanganuo mzuri na rahisi sana wa vipaumbele vyake. Ile sisi ndio vinatuongoza katika kuhakikisha kwamba sasa katika hii miaka mitano tunaenda kufanya nini ndani ya jimbo la Manyoni Mashariki. Lakini nimshukuru sana vile vile mkurugenzi wangu Charles Pusi, ambaye kwa kweli ni mpiganaji sana, na kwa kweli tumekuwa sisi kama timu moja. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kama timu moja ili kuhakikisha kwamba sasa kile tunachokubaliana tunaenda kuwafanyia Watanzania. Hili sina shaka kabisa na hawa watendaji wangu, na nimewaambia misimamo yangu. Mimi kipaumbele changu cha kwanza nahitaji kuinua mapato. Mtangazaji, nikwambie, bila kuwa na mapato ya uhakika, hizi mbwembwe hizi ambazo tunaongea mitandaoni, mbwembwe tulizokuwa tunazunguka kuomba kula, zitabaki kuwa historia.
Naam.
Cha kwanza nahitaji kuhakikisha nasimamia ukusanyaji wa mapato.
Naam.
Nina uhakika mkubwa sana halmashauri zetu hizi zina vyanzo vingi sana vya mapato. Unakumbuka wakati wa bunge lililopita, waziri wa fedha alisema kiwango kikubwa sana cha mapato hakikusanywi ndani ya halmashauri zetu, ni 40% tu ya mapato yanakusanywa. Mimi kama mbunge, mojawapo ya eneo ambalo nataka kwenda kushirikiana na mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuhakikisha sasa tunaminya mianya yote ile ya matumizi mabaya ya fedha, wale wote ambao wanaiba fedha za serikali, fedha za wananchi, tunataka tukusanye mapato ili hizi ndoto ambazo tunazo za kujenga vituo vya afya, za kujenga hosteli, za kujenga mashule, za kujenga mabwawa, tunahitaji kuwa na fedha. Tunataka kupunguza utegemezi wa hela kutoka serikali kuu, tutegemee fedha kutoka ndani ya halmashauri. Nina uhakika mkubwa sana kama tutaweka mikakati mikubwa ndani ya halmashauri kwenye baraza langu, tutakusanya mapato ya kutosha na tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhudumia wananchi wetu, wa kujenga madaraja, wa kutengeneza barabara, wa kuchimba visima, wa kujenga zahanati, wa kujenga hosteli na kadhalika. Swala la mapato kwangu mimi mtangazaji ni kipaumbele cha kwanza, haya mengine yanafuatia, kwa sababu najua kama sina mapato ya kutosha nitakuwa sina meno. Nahitaji kuwa na mapato ili nipate nguvu ya kuhakikisha kwamba hizi ahadi ambazo ninazo, azma yangu ya kuwasaidia Watanzania niweze kuifikia. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli nina msimamo wa dhati wa kuhakikisha kwamba vyanzo ambavyo vipo tutavitambua, na tayari tumeshaanza kutafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kutushauri tunawezaje kuoptimize kwenye kukusanya mapato ya ndani. Lengo ni kukuza mapato ili mapato yatusaidie sisi tuweze kufanya mambo makubwa sana.
Tumeshapata mwenyekiti wa halmashauri, bado hatujamchagua, na tuna makamu tayari bado, lakini baraza letu vile litakaa hivi karibuni, na tumekubaliana sisi tunaanza na mapato na tutawapa miezi 6 ndugu zetu wa halmashauri. Tunataka kuona jinsi gani trendi ya mapato inabadilika mwezi hadi mwezi, ili tuweze kujua maeneo gani ambayo hayafanyi vizuri. Tuna minada ina hela nyingi sana, lakini tuna maegesho yana hela nyingi sana, tuna mageti ambako wanapitisha watu mazao kuna hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu mtangazaji, tunataka kuleta mabadiliko ya kweli. Tunataka kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yanapatikana ili tuweze kufanya mambo makubwa kwa Watanzania. Hili tutafanya kwa kushirikiana na madiwani, lakini tumekubaliana na mkuu wa wilaya tufanye hili kama timu moja. Tumekubaliana na mkurugenzi. Mkurugenzi ameteuliwa na rais, mkuu wa wilaya ameteuliwa na rais, wanatakiwa waimbe sauti moja ya rais. Sidhani kama wataniangusha, na tumeshakubaliana swala la mapato. Sisi kama timu ya watu watatu na mwenyekiti wetu wa chama ni kipaumbele cha kwanza, na nataka kuona mapato yanakuwa sasa, na nimejipangia kuanzia hii Disemba, kwa sababu tayari nimeshakaa na watendaji wote wa vijiji, nimekaa na maafisa tarafa wote wa tarafa zote. Tayari nimeshawaambia msimamo wangu kwamba tunataka sasa tuone mapato yanaonekana ili tuweze kufanya mambo makubwa kwa Watanzania.